Fanyika hii leo katika mikoa minne ya Ukraine ambayo Moscow inaikalia kwa mabavu. Mataifa magharibi yamelaani hatua hiyo katika wakati wa wachunguzi huru wa Umoja wa Mataifa wakisema kuna uhalifu wa kivita umetokea nchini Ukraine kwenye maeneo yaliyoshikiliwa hapo awali na Urusi. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Kura hiyo ya maoni inafanyika katika mikoa minne ya Ukraine ya Luhansk, Donetsk, Kherson na Zaporizhia ambayo inawakilisha karibu asilimia 15 ya ardhi ya Ukraine. Mchakato huo utamalizika siku ya Jumanne ya Septemba 27. Hatua hii ya Urusi inachochea vita vilivyodumu kwa miezi 7 sasa, huku Kiev ikisema ni kura ya udanganyifu, hasa kukishuhudiwa wananchi ambao wamekuwa wakitishiwa kupewa adhabu ikiwa hawatopiga kura. Gavana wa mkoa wa Luhansk, Serhiy Gaidai, amesema mamlaka za Urusi zimewatuma watu wenye silaha maeneo hayo ili kuwalazimisha watu kushiriki katika zoezi hilo. Kulingana na mashirika ya habari ya Urusi, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema leo kuwa Urusi inadhamiria kuanza haraka mchakato wa kuyaunganisha maeneo hayo mara tu baada ya zoezi hilo kukamilika. Kura hiyo ya maoni imelaaniwa na Ukraine, mataifa ya Magharibi na hata Umoja wa Mataifa waliosema kuwa ni kinyume cha sheria kwa kuwa hakutakuwa na waangalizi huru na kwamba idadi kubwa ya watu waliokuwa wakiishi huko kabla ya vita hivyo kuanza walilazimika kuyakimbia makazi yao. Urusi imeng'ang'ania msimamo wake wa kufanyika kura hiyo ya maoni kwa kigezo cha haki ya watu kujiamulia wenyewe. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hatua hiyo haitavuruga harakati zao.
Зазначу одразу, будь-які рішення російського керівництва
Ningependa kuweka wazi mara moja kwamba maamuzi yoyote ya viongozi wa Urusi hayatobadilisha chochote kwa Ukraine. Tunapaswa tu kushughulishwa na harakati zetu za ukombozi wa nchi yetu, ulinzi wa watu wetu na uhamasishaji wa msaada wa jumuiya ya kimataifa kwa utekelezaji wa majukumu yetu.
підтримки для реалізації наших завдань.
Hayo yanajiri wakati wachunguzi huru wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa wakisema leo kuwa uhalifu wa kivita ukiwemo ubakaji, vitendo vya mateso na kufungwa kwa watoto umefanyika nchini Ukraine katika maeneo kama Kiev, Kharkiv, Chernihiv na Sumy ambayo hapo awali yalikuwa chini ya udhibiti wa Urusi. Wakati huo huo, maafisa wa Ukraine wamesema miili ya watu 436 imefukuliwa kutoka kwenye makaburi ya jumla katika mji wa mashariki wa Izium, huku miili ya watu 30 ikionyesha dalili za mateso. Hata hivyo, Urusi imekuwa ikikanusha kuwashambulia raia kimakusudi na kusema tuhuma hizo ni kampeni ya uzushi dhidi yake. Ukraine imesema leo kuwa vikosi vyake vimefanikiwa kuyakomboa maeneo mengine katika eneo la mashariki la Donetsk na kusini mwa Bakhmut.
Ni Bakari Ubena na hali inavyoendelea kwenye mzozo huu. Msikilizaji, kama ulivyosikia, kura hiyo ya maoni kwenye maeneo hayo manne na itaamua iwapo sehemu hizo za Ukraine zijiunge na Urusi ama la. Lakini kwa jumla zoezi hilo linauweka wapi mzozo unaoendelea nchini Ukraine? Swali hilo na mengine nimemuuliza muda mfupi uliopita mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurrahman akiwa mjini Cologne.
Bila shaka mabadiliko ambayo yanatarajiwa tangu kutangazwa kwamba maeneo haya yatakuwa na kura ya maoni, huu ni mkakati wa Putin mwenyewe katika kuhakikisha kwamba anaimega ardhi zaidi ya Ukraine baada ya kulitwaa eneo la Crimea mwaka 2014. Na hili linakuja baada ya Urusi kujiona kwamba imeshindwa katika mkakati wake wa kuleta mageuzi ya hali jumla ya kijiografia huko Ukraine, kwa maana ya kwamba kuliteka eneo zima la Ukraine na kulirejesha katika mamlaka ya Urusi, na hivyo sasa inataka kuhakikisha kwamba inayatoa maeneo hayo ya kusini na hali kadhalika maeneo ya mashariki.
Hili eneo Bwana Mohamed tunalolizungumzia ni eneo kubwa kwa hakika, tofauti kidogo na rasi ya Crimea. Tunazungumzia maeneo manne ambayo kwa jumla inakadiriwa ni kama asilimia 15 ya ardhi yote ya Ukraine. Wengine wanafananisha ukubwa wake sawa na nchi kama Ureno hapa Ulaya ama Hungary. Unaamini Moscow itakubali na kulitwaa?
Jibu sahihi ni kwamba huo ni mkakati wa muda mrefu, na baada ya lile pigo la majeshi ya Putin katika mapambano hadi hivi sasa, inaelekea kuwa azma yake ni kwa sasa kuimega kidogo kidogo Ukraine, na ikiwa atafanikiwa kuyatwaa maeneo hayo na kuwa katika mamlaka yake, Bila shaka kitakachofuata ni kuhakikisha kwamba anasonga mbele na kuyatwaa maeneo mengine. Kwa hivyo ni jambo tu la kutarajiwa kwamba uwanja mapambano na matokeo yake ndiyo yatakayotupa sura ya mustakabali wa hali ilivyo.
Mataifa ya Magharibi tumeyasikia yamekwisha sema hawatambui hizi kura za maoni zinazofanyika. Msimamo huu utabadili chochote?
Ni jambo lililotarajiwa kwamba hawezi kukubali kwamba maeneo hayo yajitenge na Ukraine au yatenganishwe na Ukraine. Tunaloweza kulitegemea ni kwamba msaada wa kijeshi utazidi kuimarishwa ili kuiwezesha serikali ya Ukraine kupambana na wanajeshi wa Urusi, na labda panaweza pakapatikana mafanikio, kwa sababu misaada iliyotolewa hivi sasa imeonyesha kwamba wanajeshi wameweza kuwakabiliana na wanajeshi wa Urusi, kwa mshangao wa Urusi ambalo ni dola kubwa.
Katika wakati haya yote yanaendelea, ipi nafasi ya diplomasia kwenye mzozo huu?
Kwa mtazamo wangu nahisi kwamba hakuna nafasi ya diplomasia kuweza kufuzu kwa wakati huu, na hili limetokeza hasa kutokana na suala la Ukraine kuwekwa mstari wa mbele katika ajenda ya kikao cha 77 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, jambo ambalo limeikasirisha Urusi. Kwa hivyo diplomasia nahisi imefeli kwa sasa, na itachukua muda mrefu hadi pale ambapo unaweza kuona kwamba kuna njia iliyofunguka kuweza kusema kwamba diplomasia imeanza kufanya kazi.
Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurahman nilipozungumza naye muda mfupi uliopita akiwa mjini Cologne.
DW tunavuma kwa kishindo.
Njia za kuwasiliana nami hapa studioni ni kuniandikia maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa Facebook na Instagram tunapatikana kwa anwani ya DW Kiswahili. Yaweke nitayasoma. Waandamanaji nchini Iran wameendelea kupambana na vikosi vya usalama mapema leo kufuatia kifo cha mwanamke mmoja aliyekuwa mikononi mwa polisi, huku televisheni ya serikali ikisema idadi ya waliokufa kwenye machafuko hayo inazidi kuongezeka. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Kwa mujibu wa kituo cha televisheni ya serikali, waliokufa kwenye maandamano hayo wiki nzima sasa wameshafikia 26, wakiwemo waandamanaji na maafisa wa usalama. Maandamano hayo yanafanyika kwenye miji kadhaa nchini Iran, ni makubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa tangu yale ya mwaka 2019 ambayo yalitikisa nchi nzima. Huduma za intaneti zimezimwa kwenye maeneo kadhaa ya nchi kuwazuia waandamanaji kuwasiliana kwa njia ya mitandao ya kijamii kupanga maandamano yao. Chimbuko la maandamano hayo ni kifo cha mwanamke mwenye umri wa miaka 22 Mahsa Amini kilichotokea akiwa mikononi mwa polisi ya maadili. Ingawa serikali inasisitiza kuwa msichana huyo aliyekamatwa kutokuvaa mavazi yanayokubalika kisheria alikufa kutokana na maradhi ya moyo, familia yake na wanaharakati wanasema kwamba alikufa kutokana na mateso ya polisi. Kifo cha msichana huyo kilisababisha lawama kali kutoka mataifa ya Magharibi na Umoja wa Mataifa, na athari zake zimesambaa angalau kwenye miji 13 mikubwa.